WOFATA kuanzia mwezi Julai katikati mpaka mwezi wa 10 huu, yani Oktoba katikati, miezi mitatu, imekuwa ikitekeleza mradi ambao unajulikana kama kuwasaidia wanawake na wasichana ili wasiyumbe kiafya na kiutu wakati wa kipindi cha corona. Katika shughuli ambazo WOFATA ilifanya katika kipindi hicho katika mikoa ya Dodoma, Singida na Dar es Salaam, iliwasaidia wanawake hao wa WOFATA lishe ili waweze kukabiliana na changamoto za kiafya ambazo kimsingi nyingi zake zilikuwa au zinahitaji au huhitaji lishe iliyo bora. Wengi tunafahamu kipindi corona ilipoingia, jamii ilitaharuki, watu walishindwa kutoka kwenda kwenye shughuli zao, na wengi wao shughuli zao ni shughuli ambazo ni za mikusanyiko. Kwa hiyo kivyovyote vipato vyao vilishuka, ikawa ni ngumu wao kuweza kukabiliana na mahitaji yao ya kila siku, ikiwemo hiyo swala la lishe. Ndio maana WOFATA ilizingatia hilo. Lakini vile vile WOFATA iliweza kuandaa habari ziwafikie wanaOFATA lakini na jamii kwa ujumla kuhusiana na namna ya kujikinga na virusi vya corona kwa mujibu au kwa mwongozo uliotolewa na Wizara ya Afya. Hivyo uliandaa vipeperushi, uliandaa mabango, uliandaa t-shirt ili watu waweze kusoma ujumbe wa WOFATA kama WOFATA, lakini vile vile jamii nzima inayowazunguka ya Watanzania. Hivyo kwa kweli tunalishukuru sana shirika la Women Fund Tanzania kwa namna walivyoweza kuiwezesha WOFATA kwa rasilimali fedha.
Kwa jina naitwa Camillus Sylvester, ni mkazi wa Dodoma. Kwa upande wa swala zima la unyanyasaji wa kijinsia wakati kipindi chote cha COVID-19 au wakati wa janga la corona, tumekuwa tukisikia matukio mengi sana ya unyanyasaji wa kijinsia ambayo yamekuwa yakitokea, kwa sababu kabla ya kutokea ugonjwa wa corona kulikuwa na asilimia kubwa sana ya kina mama ambao walikuwa wanafanya biashara mbalimbali za kuuza bidhaa mbalimbali kama vile matunda, vyakula, na hasa maeneo yao makubwa ambao walikuwa wanafanyia hizo biashara ni katika mikusanyiko ya watu. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kujikimu kupitia biashara hizo, walikuwa wanaweza kuhudumia familia zao, wengine hata kusomesha. Lakini mara tu baada ya kuja hili janga la COVID-19 au corona, kidogo ilileta shida. Actually sio kidogo, kwa upande mkubwa ilileta shida kwa sababu yale maeneo ya mikusanyiko ndio ambayo yalipigwa marufuku kwamba watu wasikusanyike, na ndio maeneo ambayo walikuwa kina mama wengi, wajasiriamali wengi walikuwa wana kutana hapo kufanya biashara zao. Kwa hiyo biashara zao wengi zilifungwa na zingine kushuka sana, kupelekea wao kushindwa kujikimu. Hicho kitu kilipelekea waume zao, wenza wao au wapenzi wao kwa moja au nyingine kuwanyanyasa, kwa sababu kabla ya COVID-19 walikuwa wanaweza kujikimu, kujihudumia, lakini baada ya kuja kwa gonjwa la COVID-19 na biashara zao zikashuka, iliwalazimu kurudi tena chini kwa kuja kuomba misaada kwa wenza wao. Kwa hiyo kwa upande mmoja au mwingine, au kwa upande wangu mimi naona upande huo ndio ambao tunaweza kusema kwamba kulikuwa na ukiukwaji mkubwa au kulikuwa na unyanyasaji mkubwa wa kijinsia na kuliwaathiri sana kina mama na wanawake ambao walikuwa wanajitegemea hapo awali.
Kwa majina naitwa Jacqueline Victor Kuanda, ni mkazi wa Dodoma, nikizungumzia athari ambazo walizipata wanawake katika kile kipindi ambacho nchi ilikumbwa na janga la corona. Changamoto zilikuwa nyingi sana. Yaani wakati huo, kwa sababu hata watoto walikuwa wamerudi shule, wamerudi majumbani. Kwa hiyo unakuta yani mama kama mama alikuwa anabeba mzigo mkubwa wa kuhudumia familia. Unakuta wengine kwa mfano labda waume zao sasa Baadhi yao pia walisimamishwa. Kuna baadhi pia ya mashirika tuseme wengine pia walisimama kwa sababu ya corona. Kwa hiyo unakuta kama baba yuko nyumbani, mama yuko nyumbani, kwa hiyo unakuta mzigo mkubwa alikuwa anapata mama. Na tunajua kwamba kazi nyingi ambazo wanazifanya wanawake wa Kitanzania wengi ni wajasiriamali. Kwa hiyo kazi zile wakati ule wengi zilisimama na walikuwa wanaogopa kwenda kutembeza, kwa sababu unapokwenda kutembeza hizo mboga zako, iwe nyanya, iwe sijui mboga za majani, iwe nini, ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza wakati ule watu wengi tulikuwa tunaogopana kwamba sasa endapo mimi ndo nanunua kwa mwenzangu huyu kununua kwa mwenzangu huyu mboga, alafu ana ugonjwa wa corona, sasa itakuwaje, sasa ataniambukiza? Kwa hiyo unakuta kazi zao zile ambazo akina mama wengi walikuwa wanazifanya zilisimama. Kwa hiyo wakajikuta wanabeba mzigo mkubwa wa familia na vitu vingine wakashindwa kufanya. Lakini pia kitu kingine, kwa sababu walikuwa nyumbani kwa muda mrefu, wengine wapo na waume zao, kwa hiyo unakuta matumizi vile ambavyo baba alikuwa anatoa kama mwanzo ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo mama pale anapodai bwana pesa nini, unakuta baba pale anaweza akakasirika, kipigo kikaanza. Na pia nimesikia kwa baadhi ya maeneo wanawake wengi walikuwa wanapigwa, na yote hayo ni kwa sababu tu ya changamoto hii ya corona ambayo iliweza kujitokeza.